Hujambo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu popote pale ulipo ubuheri wa afya. Karibu kwenye Mwanga wa Fix TV ukiletewa nami Juma Ali.
Nami Raymond Muru, na hii ni dondoo ya Fix Tournament. Fix Media and TV yaendeleza michuano ya kandanda ya siku moja kaunti ya Mombasa, wodi ya Miritini. Karibu.
Talanta ni mojawapo ya kigezo kinachoajiri vijana mitaani kupitia sanaa mbalimbali ili kuepukana na swala la ukosefu wa ajira kwa vijana. Aidha, kuangaziwa kwa talanta hizi mashinani kumewapa vijana jukwaa la kuwawezesha kuonyesha uwezo wao wa talanta mashinani.
Mkurugenzi wa Fix Media and TV Robert Maita aendelea kuhamasisha na kuwaleta vijana pamoja kupitia michuano ya siku moja ya kandanda kaunti ya Mombasa, wodi ya Miritini. Lengo lake kuu likiwa ni kukuza talanta, kuwaondoa vijana katika matumizi ya mihadarati na mimba za mapema.
Robert Baya almaarufu Fix amesema kuwa kupitia michuano hii talanta za wanasoka zinaweza kugundulika na kupata wafadhili katika mashirika makubwa ya soka.
Tuko hapa Miritini leo kwa sababu ya tournament ambayo one day tournament ambayo tumeiandaa kwa ya football, ambayo madhumuni yake ni kwamba tunataka kuleta vijana pamoja, tuwatoe pale mtaani na kuwachangamsha, kuzidi kuwafanya wakuze talanta zao na kuwaondoa kwenye mambo haya ya mihadarati, mimba za mapema na kwa hawana kazi za kufanya tu mitaani. Angalau mtu anaweza kuwa na kitu ambayo anaweza kuwa na matumaini kwayo.
Akiongea na wanahabari, amearifu kuwa Fix Football Tournament ilianzia Rabai Kisurutini ndani ya gatuzi dogo la Rabai, hatimaye ikafanyika wodi ya Kasemeni, kaunti ya Kwale. Na washindi katika tournament hizi watashiriki katika grand final ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu, ambayo itakuwa imeshirikisha awamu 4, wakiwemo washindi watakaofuzu katika mchuano wa Kamberibe.
Tulianza Rabai Kisurutini kule, tukafanya tournament, tukapata washindi, tukatoka tukaenda Kasemeni ambayo ni Kwale County, kuja Miritini. Hapa napo tutapata washindi wawili, tukitoka hapa tutaenda Kamberibe tukafanye ni one day tournament tena tupate mshindi na tuchukue pia yule mshindi wa pili, alafu then tukimaliza tarehe 1 mwezi wa 6 tutakuwa na grand final sasa ambayo itashirikisha washindi wote kwenye zile awamu 4 ambazo tulikuwa tumefanya tournament. Tukiwa tunafanya pia tournament kama hizi, huwa pia tunaleta hapo hapo mashindano ya mambo ya mziki, so tunapatia pia platform wasanii wanaimba, tunawapatia pia nini deal za kurecord na opportunities pia za kufanya video, vitu kama hizo, na sisi tunawasimamia kila kitu.
Mwakilishi wodi ya Miritini Swale Kibwana amempongeza mkurugenzi wa Fix Media kwa juhudi anazofanya za kuwaleta vijana pamoja kupitia soka mashinani.
Leo niko hapa kupitia udhamini wa Fix TV na kuona jinsi vijana wanavyocheza dimba, na pia vile vile theme ya hiyo mpira ni kwamba vijana wajiepushe katika mambo ya mihadharati, which is a good, kwa sababu mihadharati imeenea sana wakati kwa vijana. Kwa hivyo kwangu ni kusupport Fix TV kwa vile wameweza kuonyesha kudhamini vijana. Wanapocheza hapa, vijana hawa wamejiondoa katika yale mambo mengi, katika vile vikao ambavyo sasa wangekuwa pengine wako vikao vya bangi, vikao vya chang'aa, vya muguka. Leo wako hapa mbali na health wise, na pia wamejitoa katika mambo mengi. Kwa hivyo kama Fix TV, nataka niwapongeze sana, na nikiwa mwakilishi wa wodi ya Miritini tutashirikiana pale ambapo pia mimi nitaweza katika ofisi yangu kuona kwamba tumeweza kuendeleza mambo kama haya.
Akiendelea, ameahidi kugharamia usafiri na matumizi mengineo ya timu mbili zilizofuzu katika ngarambe ya Miritini.
Nimejitolea kusema kwamba timu hizi zote mbili, Mwamlai na Miritini Stars, gharama ya kwenda Kilifi ni yangu. Kwa hivyo hakuna mtu kuchanga wala nini, lakini mimi transport na kila kitu nitasimamia.
Aidha, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Moi Kadzonzo ambaye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na mtangazaji katika runinga ya Fix, Reverend Fanis Favor, amesema ipo haja ya vijana kuhamasishwa na kuletwa pamoja ili kuwawezesha kuepusha kutokana na matumizi ya mihadarati na mambo yasiyofaa katika jamii.
Katika Fix Television tuliamua ya kwamba ni lazima tuhamasishe vijana kwa kuwaleta pamoja katika tournament ya football kwa sasa, ili waweze kukua pamoja, tulete unity na amani, alafu vile vile pia tuweze kufanya vijana na wasichana waelewe maana Ya kuishi kwa maisha ambayo inahitajika ama wanapaswa kuishi. Kwa mfano, tukikuwa katika tournament kama hizi tunajaribu kuonyesha vijana kwamba wasipatikane kwa kutumia mihadarati, hata na wasichana kujihusisha katika ngono ya mapema, ili waishi maisha ambayo inahitajika, maisha ambayo itawafanya kuwa watu tajika katika ulimwengu na haswa katika taifa letu la Kenya.
Vile vile, mmoja wa wakurugenzi wa FIXTV Idi Job Chilibasi amepongeza wenyeji wa Miritini kwa kudumisha amani na pia klabu zote zilizoshiriki katika kipute hicho.
Ningependa tu kuchukua fursa hii kuwapongeza nyote ambao mmeweza kufika mahali hapa, timu zote ambazo zimeweza kuparticipate katika michuano hii, na pia vile vile kuwapongeza kwa sababu ya kudumisha amani mahali hapa. Siko na mengi ya kuzungumza, kwa hayo machache, FIXTV, we can fix it. Tunawapenda nyote na pia mtarajie mengi zaidi. Sasa hivi tunamaliza upande wa mpira wa miguu, lakini vile vile tutakuja tena na upande wa talanta tofauti tofauti. Tutawaletea mambo mazuri ndani ya Miritini tukishikana pamoja na MCA wenu ambaye mnampenda mahali hapa. Kwa hayo mengi au machache, Mwenyezi Mungu awabariki.
Kufikia hapo hatuna budi kutia kikomo. Nimekuwa wako Mejuma Ali.
Nami Raymond Muru. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook The Fix TV, YouTube @fix_TV, IG @FixTV. Swadakta.